Nataka nizungumzie mambo mawili leo. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumzie, tusituhumu wimbo. Jambo la pili, wa duniani. Tusituhumu wimbo wa duniani, ila tutuhumu ujumbe wa duniani. Najua hujanielewa. Nasema tusituhumu wimbo wa duniani, lakini tutuhumu ujumbe wa duniani. Lakini pia kwenye ujumbe hapo tuangalie ujumbe unaotoka ni upi. Maana wimbo ni wimbo. Ikiwa ni bongo, huo ni wimbo. Ikiwa ni kwaya, huo ni wimbo. Ikiwa ni asili, huo ni wimbo. Ikiwa ni reggae, huo ni wimbo. Ikiwa ni singeli, huo ni wimbo. Wimbo wowote ni wimbo. Lakini je, kwenye huo wimbo kuna ujumbe gani ambao umebebwa? Basi naomba jambo la msingi hapa niangazie kwenye nyimbo za Kisukuma. Nataka niangazie kwenye nyimbo za Kisukuma, kidogo zimesahaulika sana. Na hata tunapojaribu kuangalia madhara ya nyimbo tunasahau kuangalia hata upande huu. Nyimbo za Kisukuma zipo, kwaya inaweza ikaimbwa kwa Kisukuma, upo wimbo tu, lakini zote hizi ni nyimbo tusiwe tunazituhumu nyimbo za hapa duniani, aidha bongo, aidha kwaya, aidha Kisukuma, aidha Kihaya, iliyoimbwa kwa asili tusituhumu, kwa sababu ujumbe uliomo mle inawezekana ukawa ni wa utukufu mbele za Mungu. Nataka nichukue mfano wa msanii mmoja aliwahi kuimba, anaitwa Gudegude. Gudegude huyu ni msanii wa nyimbo za asili, lakini pia ni msanii wa nyimbo za Kisukuma. Aliimba wimbo ambao kidogo uliweza kugusa kwenye makanisa, ukawagusa wachungaji, ukagusa wainjilisti, ukawagusa washirika, yani wanafunzi wa Kristo, ukawagusa. Kila mmoja ulimgusa, kila aliye na imani ya kusali upande wa Mkristo. Uligusa sana huu wimbo. Na alichozungumzia, alikuwa anauliza kwamba hivi makanisani kwa siku hizi kumekuwepo na ngoma au ni sehemu ya maombi? Kwa hiyo hilo aliuliza ni kama swali, ila swali lake hakujibiwa, lakini akajitahidi kuelezea kwa kina kidogo kwamba mchungaji naye siku hizi anaenda kwa mganga. Na kweli tunaona inawezekana yeye ni mwimbaji wa asili, yeye imani yake anaamini Mungu yupo, ila anaenda kwa mganga kwa kuaminishwa kwamba huenda maendeleo anayoyapata ni kwa ajili ya mganga. Sasa imani hiyo hiyo anakoenda kwa mganga, inawezekana anakutana na mchungaji. Kuna mzee mmoja niliwahi kukaa naye, huyo mzee aliwahi kwenda sehemu moja wanaita wapi pale, Nyakahula. Nyakahula akakutana na mganga mmoja. Basi alivyokuwepo kwa mganga pale, sasa kuna mchungaji anamfahamu, akawa amemuona. Yule mchungaji alipomuona akamwambia, usiende kusema lolote kwa sababu wewe unanifahamu. Na yule mchungaji ni mtu mwenye pesa. Sasa akawa ananielezea, akawa anasema kwamba unajua mimi toka siku ile sikutaka tena kuwa na imani ya kusali kwa sababu niliona watu wachungaji pia wanaenda kutafuta dawa ili ajaze kanisa. Sasa hata huyu mtumishi wa Mungu, mimi namuita ni mtumishi wa Mungu kwa sababu najua Mungu alimtumia kama mwinjilisti na bado atakuja kumtumia kama mwinjilisti. Na ninaamini sisi tunapotoka hapa kwenda kukemea barabarani kule, tunaambia kwamba achana na nguvu za kishirikina, achana na imani potofu, lazima watu wajifunze kwako. Sasa yeye akawa anazungumzia kwamba kwa nini sasa kanisani mnacheza kama vile mko kwenye ngoma, na tunatumia maandiko tunasema kwamba tusipocheza watamuinulia wengine mawe. Sasa tuangalie hapa, yupi aliye bora? Anayecheza yuko uchi lakini hajaokoka, na yule anayecheza yuko uchi ila ameokoka. Ndio tunarudi kwenye lile jibu kwamba kumbe ni hatari sana kuijua kweli ukaifahamu kweli, lakini kweli ukaigeuza kuwa si kweli. Unasema kwamba wewe tusiangalie mavazi. Tusiangalie mavazi hata kama unapocheza tusiangalie mavazi. Ni kweli haipaswi tuangalie mavazi, maana Bwana anaona ndani. Lakini je, wewe utuhumue hawa ambao Wanaimba kule duniani, unasema wanaimba duniani, lakini hawa hawa wanaimba wimbo wa ujumbe wa kukwambia wewe uache haya, unawatuhumu na kusema huyu ni shetani. Kwa hiyo jambo la kwanza, Gudegude huyu nikaona ni wimbo ambao ameuimba kwa msisitizo mkubwa sana. Kama tungeliuchukua kwa upana, japo mashambulizi yalikuwa ni mengi, tungeuchukua kwa upana, lazima tusinge mtuhumu na wala tusiweze kutuhumu. Badala yake tuchukue jambo la kujifunza kwamba amesema, ameifikisha jamii, ametufikishia wachungaji, ametufikishia wainjilisti, amewafikishia washirika kwamba nyinyi haipaswi kuchangamana naye, inapaswa yeye ajifunze kwenu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari ule wa 7 kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Sasa hekima alizozitoa huyu bwana, hekima alizozitoa huyu mwimbaji Gudegude kuhusiana na wimbo wa makanisani, haya, kwa sababu wapumbavu tulikoswa hekima na adabu, tukaanza kuushambulia wimbo. Kwa hiyo tukahangaika kwanza kushambulia wimbo, tusitake kuchukua ujumbe ambao ameuimba humu ndani. Kwa ujumbe alioimba humu ndani ni kwamba kwa nini tufanane na mtu asiyeokoka? Kwa nini ufanane na mtu asiyeokoka? Maana yake tayari una kiashiria cha mtu ambaye hajaokoka. Naomba hilo tuelewe. Najua Wasukuma mnanielewa vizuri. Ninapomtaja Gudegude mnanielewa. Lakini napotaja wimbo wa makanisani mnanielewa. Kwa sasa tusishambulie ule wimbo, badala yake tuchunguze ule ujumbe, anamaanisha nini? Na kama yeye amesema hili, manake alikuwa tayari, basi mfuate yeye, msifuate kile anachokifuata yeye, ili yeye naye apate kujifunza kwenu, yani apate kujifunza kwangu mimi ambaye nimeokoka. Lakini ninapoanza kutuhumu wimbo kwamba amemkufuru Mungu pasipo kusikiliza ujumbe vizuri, mimi niliusikiliza, naomba kama una redio hapo utafute usikilize, kisha ufuatilie kile ninachokizungumza hapa, kwamba ameuliza makanisani, je, ni sehemu ya ngoma au ni sehemu ya maombi? Kwa hiyo ukiusikiliza ule ujumbe kwa umakini, utakutoa mahali mwana wa Mungu kwenda mahali mwana wa Mungu. Wewe upendaye kupata maarifa, wewe upendaye kujifunza. Biblia inasema katika Hosea 6 sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani kukataa kusikiliza ujumbe na kushambulia wimbo, huko ni kuangamia kwa kukosa maarifa. Chukua ule ujumbe aliouzungumza huyu mwimbaji unayemwita ni wa duniani, halafu jambo moja ujifunze kupitia huo wimbo. Kuna mwimbaji anaitwa Ntemi. Nitolee mfano tu mdogo, Ntemi. Wasukuma wanamuita Mwana Kang'wa, si ndio? Kuna wimbo nimewahi kuusikiliza, nilipousikiliza nikachukua ujumbe aliokuwa anazungumzia. Wimbo aliuita jina lake ni Hangwa, Hangwa, Hangwa. Sasa wimbo Hangwa huu alizungumzia maisha ya kwamba mzazi anazungumza na mtoto wake Hangwa, kamwambia dunia haina shida ila binadamu, akawa na maneno pale ya kuzungumza. Kwa sasa hatuistahili kushambulia wimbo, tunaistahili kuchunguza ule ujumbe. Ujumbe unapousikiliza, unajua Biblia inasema kwamba kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Sasa kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho, maana yake sasa tunaangalia hapo ni neno gani ambalo linapaswa likufundishe, maana limetumika kwa pumzi. Sio tu ushambulie wimbo, chunguza ujumbe, chukua ujumbe, ujifunze. Huyu msanii wa nyimbo ya asili Mwanakangwa Mtemi aliimba wimbo mzuri sana. Hata kama hujaokoka, chukua wimbo huu afu uchukue usikilize. Baada ya kusikiliza, uchukue sehemu ya maisha sasa kwamba nijifunze kitu kutokana na huu wimbo. Lakini pia kuna mwimbaji anaitwa Bahati Bugalama. Waimbaji ni wengi. Bahati Bugalama naye ameimba wimbo ni mzuri kweli. Nyimbo zimekuwa zikiimbwa ni nzuri. Nakumbuka Bahati huyu nilifuatilia, kuna wimbo wake ni kama vile ni msanii anayependa sana kuzungumza maneno, lakini wimbo ulikuwa mzuri kweli. Kwanza Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Gudegude, Mungu akubariki sana. Lakini pia Mtemi, Mungu akubariki sana. Lakini pia Bahati Bugalama, Mungu akubariki sana. Ni nyimbo ambazo tunachukua ujumbe. Akasema Adam na Eva Ndiye mwanadamu wa kwanza kuwepo duniani hapa ni Adamu. Lakini Adam na Eva hawa walikuja wakaenda kinyume na agizo la Mungu. Ndiyo chanzo cha kutufanya mwanamke kuzaa kwa uchungu na mwanaume kula kwa jasho. Akazungumza huyu msanii ambaye leo Mkristo unaweza ukamuita ni wa duniani. Akasema Adamu alitupa mzigo mkubwa sana, Eva akatoa mzigo mkubwa sana kwa wanawake. Ni kwa sababu ya kutokutii sauti ya nani? Ya Mungu. Hebu sikiliza ujumbe, mwana wa Mungu. Ukisikiliza ujumbe upate jambo la kujifunza. Usiangamie kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni kukataa kujifunza. Anasema usimwache elimu aende zake. Ile ni elimu inakuletea. Jifunze kutokana na jambo lile. Jifunze kwa adui yako. Unaona ameimba tofauti, jifunze kwake. Chukua kile cha msingi alichokizungumza pale upate kufundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kama mchungaji. Nataka uelewe, uchukue kipimo. Sichangamani. Kwanza sisemi sichangamani. Tunachotaka tuchukue ujumbe, tusishambulie wimbo. Tukisema kushambulia wimbo, maana yake hata kwenye upande wa kwaya hapa tutachukua baadhi ya nyimbo, tusichambue. Ndio maana nikasema kwamba inawezekanaje wewe uliyeokoka kucheza ukiwa na nguo iliyo isiyo na staha mbele ya umati? Hautofautiani na huyu. Niseme tu kwa majina, mimi ni Leonard Scania Manobu, nimeokoka na mpenda Yesu. Kijana, mama, baba uliyeokoka, hata ambaye hujaokoka, chukua machache, jifunze kwa Bahati Bugalama, jifunze kwa Gudegude, jifunze kwa Ntene. Chukua ujumbe, baadhi ya ujumbe ambao unakusaidia kwenye maisha yako, huenda itakusaidia sana. Naomba umfuatilie na msanii mmoja anaitwa Loget. Aliimba wimbo unasema Bugumba. Ufuatilie kwa nini nyinyi. Alisema kuna mtu alikuwa analilia watoto mpaka akawa anashambuliwa kwamba hazai, anazidiwa na mbwa, lakini anakuja kusema kwenye ujumbe wake kwamba sasa kwa nini wewe ambaye unabeba ujauzito unautoa? Kwa nini unautoa? Kwa nini unamtoa huyo mtoto? Kwa nini unamtoa? Kwa nini unamtoa? Kwa nini unatoa hiyo mimba? Kwa nini unamtupa mtoto? Huu ujumbe unaanzaje kumwita ni mwimbaji wa duniani? Loget aliimba wimbo Bugumba. Hakuishia hapo. Kuna wimbo akaimba anasema utandawazi umeingia duniani. Na Biblia inasema jihadharini na watu wanaowaijilieni wamevaa ngozi za kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Nataka ufuatilie haya machache. Liko jambo utajifunza juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya mfumo wa maisha ambao uko nao. Lakini nataka nikusihi, mpokee Yesu, mpokee Yesu kwa kusikiliza ujumbe wa Kristo. Leo nilikuwa na haya machache. Mungu akubariki sana. Nitakaporejea, nitarejea, tutaangalia mifumo iliyosababisha mpaka kuanza kushambuliwa hizi nyimbo.